Naam, asante. Uhali gani mpenzi mtazamaji, ufuatao sasa ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Mifumo yetu ya hali ya hewa inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na maeneo ya ziwa Nyasa, na unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kusini, ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa upande wa mvua, mifumo ya migandamizo mikubwa ya hewa iliyoko kusini mwa Afrika ijulikanayo kwa St. Helena na Maskarini inatarajiwa kupungua nguvu na hivyo kusababisha ongezeko kidogo la mvua katika maeneo yetu hapa nchini, hususan maeneo yaliyoko katika ukanda wa ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu. Na kwa hiyo kwa usiku wa leo mikoa ya Kagera, Geita, Shinyanga pamoja na Kigoma inatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali hii pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Tabora, Katavi pamoja na Rukwa. Lakini mikoa ya Singida pamoja na Dodoma inatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na Songwe. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara, Simiyu, Shinyanga, Kigoma, Katavi pamoja na Tabora inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Lakini mkoa wa Rukwa unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Dodoma pamoja na Singida inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Tanga, Morogoro, Dar es Salaam na Pwani inatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali hii pia inatarajiwa katika maeneo ya visiwa vya Unguja, Pemba pamoja na Mafia. Mikoa iliyobaki, yani mikoa ya Iringa, Njombe, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Jina langu naitwa Daniel Masunga na nakutakia wakati mwema.